Kwa kuwa wanajua hata hichi kipindi chetu kinafika mbali, basi wanapata tabu sana. Kuna timu kubwa sana ya watu ambao wanataka muziki ule au muziki huu uwe wa kishindo, uwe umeshepiwa. Kama ni mtu basi uwe umekamilika, kama ni ng'ombe basi uwe umekamilika. Muziki wenye pembe, muziki wenye kwato, muziki wenye mkia, sio muziki kama bouncer aliyejazia juu, ukimpitia chini unamchota vyovyote. Hamna muziki huo.
Muziki.
Unatakiwa muziki ambao kama juu umejazia, chini uwe na matende yani. Kinachowabeba wanamuziki wengi wasiofanya kweli ni wana uwezo wa kwenda production kubwa na wana uwezo wa kufanya video kubwa, hicho tu. Lakini yule Abdalla Juma kule Bondeni angeweza kuingia Tongwe au akaingia Combination Sound au akaingia kwa Majani P-Funk au akaingia kwa hawa wana maproducer wa sasa hawa Risers.
Tukizi.
I say watafanya mbonge moja ya balaa.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicholauswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Chocho ya Jicholauswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, nipo kwenye chocho ambayo nakutana na brother zangu, au sio? Brother wetu wa kuitwa 20% way back kunako game ya Bongo Flava, lakini surprise kabisa leo tupo na EBL Dracula. Dracula. Niko sawa eh? Ya, kuna mengi sana ambayo tutakwenda kuya discuss kuhusu game ya Bongo Flava. Kikubwa ni wape wembe. Kwani tuwape wembe? Tuwape wembe wa mkate 20 au wa mkate mshikaji hapa, mimi sielewi. Tuanze tukapiga story nyingi uweze kufahamu kile ambacho tutakizungumza hapa. Kwa poa ndugu zangu.
Ya, si tuko fresh.
Eh.
Dracula anasemaje?
Dracula na uko fresh.
Buhari.
Kwa afya. Nipe wembe. Huu wembe, wape wembe, ya, huu wembe huu tunawapaje wembe? Tuanzie kwako 20.
Tumejaliwa hekima, heshima na utu uzima. Tunawapa wembe wenye chuki, wale wanaoharibu, yani wote wenye ambao wako opposite. Yeah. Lazima tuwape wembe. Watu ambao wako behind lazima tuwape wembe. Watu ambao wako positive lazima tuwape wembe. Yeah. Watu ambao wako chanya
Lazima nao tuwape wembe.
wote tunawapa wembe. Watu ambao wana mbawa, sisi tunaotumia miguu tunawapa wembe wajichane wenyewe. Yeah.
Unawaachia wenyewe wajichane.
Yeah.
Hii ni project ambayo nilivyoiona kwa mara ya kwanza nilijua kwamba labda ni project ambayo mlishirikiana, kwamba ni ya kwenu pamoja, lakini niliona ni project ya EBL akikushirikisha wewe. Kwenye upande wa uandishi huwa mara nyingi ndio sehemu ambayo nazingatia sana. Naamini ni kitu ambacho huwa unakizingatia pia kwako, kwa msanii akikufuata akitaka kufanya collab na wewe. Ni kitu gani ulikigundua kwa EBL kwa mara ya kwanza?
Kwanza nataka tu niwaambie Watanzania na watu wote ambao interview yetu inaweza ikawafikia. EBL tumekutana miaka 6 kama sikosei iliyopita.
Miaka 6.
Aha, akitokea Maswa, alitoka huko kwa ajili ya kuja kufanya ngoma na 20%. Kwa wakati huo ilikuwa ni wimbo wa Peace and Love. Yeah, na tulibahatika tukafanya. Yeah, tulifanya pale kwa Master J. Lakini hatukufanya na Master J, tulifanya na yule producer wake mdogo yule nani? Makochari.
Kochari.
Yeah. Project ilienda vizuri, tunashukuru Mungu, lakini hatukuweza kuifikisha popote kutokana na mazingira halisi ambayo tulikuwa nayo kwa wakati huo. Pengine ni kwa sababu ya ugeni kwenye game wa bwana au na style ambayo tulikuwa tunafanya, kwa sababu sasa hivi huyu sio kufanya naye tu, bali yuko chini yangu ya katika timu Maile. Ya unaposikia timu Maile ni timu yangu mimi. Ya, nilikabidhiwa na Marembaba kwa sababu kwa wakati huo huyu alikuja wakati Marembaba yuko anaumwa umwa, na nilikuwa niko busy sana kumuuguza na kumwangalia kwa namna moja nyingine, mpaka Marembaba mwenyewe ndo akatoa kauli kwamba wewe, huyu mtoto wa watu ametoka Maswa mbali huko amekufuata, mbona ana siku ya tatu hapa tena amekuja hadi Kimanzichana, mbona yupo hapa au alafu utaki kwenda kumnaniu? Mimi kama ni wa kupona nitapona.
Yeah, lakini kama nimeiva kwenye shamba la Mwenyezi Mungu pia nitachumwa. Yeah. Ndio nikaondoka nikaenda kufanya naye. Kwa hivyo hata baba alipokufa, yeye na ule moyo wake wa kuendelea kuwa na wazo la kuwa karibu na mimi na kuenda na kufanya kazi na mimi, likanipa moyo na nikasema, nikakumbuka kauli ya marehemu babangu kwamba msaidie huyu kijana, ametoka mbali kukufuata wewe, ana imani na wewe, ukimwangusha atajisikiaje? Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kwa aina nyingine, sio tu kuimba naye. Maana kuimba naye ilikuwa ni lengo lake binafsi, lakini yeye alipokuja akaniletea mimi sasa lengo. Lengo ni kufikisha mziki wake pale ambapo unakwenda. Tulishindwa kufikisha ule mziki wa kwanza Peace and Love, kwa sababu ya quality ya wimbo ambao tuliuvalisha kwenye video. Manake unajua mipango haifanani. Wewe unaweza ukawa target yako mpaka ikifika mwezi fulani wimbo wako uwe nao mkononi. Producer akawa na kazi nyingi kwa wakati huo, pengine Makochali alikuwa na foleni ya wanamuziki wengi wakubwa, na kama unavyojua wanamuziki kama huyu ambao wanaoanza huwaga wanatarajiwa kwenda kurekodi kwenye vistudio vidogo vidogo, lakini wakienda kwenye studio kubwa huwaga hawachukulii kipaumbele, kwa sababu hata mimi pia kabla ya kuwa mkubwa nilikuwa mdogo. Yote hayo nayafahamu, nayafahamu sana.
Umeyapitia.
So nachoweza kusema tu ni kwamba ABL Dracula kipindi hicho alikuwa anaitwa Isha Babalao.
Kisha baba lao.
Na ndo kifupi cha hiyo ABL. Yeah. Kwa hiyo huyu ni ABL Dracula, yuko chini ya Maile. Yeah. Sio tu kushirikiana naye wimbo, tunajaribu kufikisha muziki wake sehemu fulani, at least naye aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo Watanzania, wana Afrika Mashariki, wana Afrika na sehemu yoyote ambao mnasikia Kiswahili na kufuatilia kipindi, basi Dracula ndio huyu hapa nimewaletea, mumpokee kama mnavyopokeaga wanamuziki wengine, na huyu ni zao kutoka kwangu. Kwa hiyo mtarajie mengi mazuri kama vile aliyokuwa anafanyika na mimi, yeah, kwa sababu wenyewe wanasema mbwa azae chura. Yeah.
Mbwa zai shula anazaa mbwa.
Mbwa mwingine.
Twende nimalize malizie kwako alafu nirudi sasa kupiga story nyingi na EBL ya naamini kuna story nyingi kwake. Ngoma ambayo umeimba naye pamoja, Wape Wembe, style ya nyimbo, beats na uimbaji wake ni njia fulani hivi ambazo kama twende twende fulani unasema kama ni twende hivi, ni kijana ambaye umemwandaa kwenye njia hizo kwamba hata baadaye Twende hayupo watu waendelee kupata mziki ambao Twende alikuwa anawapa.
Kitu ambacho nachojivunia kwa Dracula ni mwandishi pia kama mimi. Na vile vile yeye ndio alikuwa na wazo la kuimba na mimi huu wimbo. Japo mimi sikutaka aanze na mimi. Nilikuwa natamani labda angeanza na ile aliyofanya na yule wa Arusha nani?
Ni Jinako Warawara.
Jinako. Yeah, nilikuwa natamani angefanya ile kwa kubadilisha upepo, lakini akasema kwamba kutokana na wakati wewe pia watu wamekumisi brother, they need to see you. Kwa nini tusifanye wote, alafu hii tunaofanya sisi ndio tukasimama nayo kwanza, alafu hiyo ya nako ikafuata au either nini. Kwa hiyo tukawa tumepanga programu nzuri. Kwa hata kwenye unapoulizia swala la uimbaji au beat ilivyopigwa, unajua mtu ukimzoea, either kimfano Manuota mimi amenizoea, anaweza akachonga beat yangu hata kama mimi sipo studio. Akaleta tu picha ya 20 kwenye akili yake, basi akapita na beat. Kwa hiyo mimi amenizoea pia, anajua ni njia gani ambazo mimi naweza nikapita, japokuwa sishindwi kupita njia yoyote. Yeah, kama ilivyo yeye anaweza kuimba hip hop, ana rap, lakini vile vile anaweza kuimba mziki kwa sababu anaweza kuandika. Mtu yote anaweza kuandika, anaweza kufanya mziki kwa staili yake yoyote anayoweza. Yeah.
Dracula. Wasanii ni wengi sana Tanzania, lakini umetoka mkoani ulipotoka kipindi hicho ukaja Dar kwa sababu ya 20%. Ni kitu gani ambacho wakati upo huko pengine ulikiona kwenye mziki wa 20%?
Ujue tunapomzungumzia 20%, sasa natambulisha kazi yangu, lakini unapomzungumzia 20% unamzungumzia mtu ambaye amefiti katika sehemu nyingi tofauti. Ujue kuna tofauti kati ya mwanamuziki mkubwa na mwanamuziki mzuri Na mwanamuziki anayejulikana kwa wakati huu au mwanamuziki aliyeachia hit song kwa wakati huu. Kwa 20% ni mtu ambaye anafiti katika sehemu zote. Ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki mkongwe, mwanamuziki mzuri na mwanamuziki aliye juu kwa wakati wote, kwa sababu nyimbo zake zote zinaishi. Kwa tangu nipo kule mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda vitu vizuri. Ndio maana nikawa na ndoto hiyo kwamba siku moja nitamtafuta huyu kakaangu na ninaamini atanielewa, kwa sababu mwanamuziki yoyote anahitaji kufanya kazi na mtu ambaye ana nyimbo nzuri. Kwa kama alivyosema mwenyewe kwamba njia nilizopitia ni zile mpaka kumfuata, nilifika kwao na ninashukuru alinisaidia. Na hata sasa ananisaidia kunisimamia mimi ni kama mdogo wake, tofauti na namna ambavyo watu wengine wanasimamiwa. Yaani mimi ananisaidia. Ndio maana anaweza kufanya hivi ukakuta sina makubaliano nayo yoyote, lakini ananisaidia kwa sababu mimi ni mdogo wake, nimekabidhiwa kwake na baba yake. Na mimi navimba kwa sababu naamini atanisaidia tu.
Saidia.
Atanisaidia.
Lazima itakuwa tu.
Nitaenda kwenye kaburi la mzee Kinzasa mimi.
Sawa, Wape Wembe bwana ni project yako ambayo umeiachia. Twente nimepiga naye story hapa kama ambavyo amesema kwamba kuna project na G Nako na nini, lakini niliona kwamba kwa wakati huu mwache project ambayo upo naye 20. Kwenye upande wa uandishi na uimbaji kwa mara ya kwanza, kwa sababu kumfuata sio tatizo, ulimfuata, lakini alikubalije kufanya kazi na wewe kwamba sawa na kupokea, kwa sababu vijana ni wengi ambao wanaweza kawa wanahitaji nafasi ya hata kufanya kazi na 20%, lakini ilikuwaje akakukubalia wewe?
Labda niseme kila kitu pia anajalia Mungu. Lakini pia hata mimi wakati nawaza kumtafuta, kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nasikia jinsi gani walivyoshindwa kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye hayumbishwi. Lakini nashukuru, nadhani ameshawishika pia na uwezo nilionao.
Yeah, of course.
Kwa sababu kiukweli kama ni pesa, sijui angesema nimlipe, sijui ningemlipa kiasi gani kwa support anayonipa, nisingeweza.
Ya mzee wangu
Yani ni hivi tu, labda niwaambie watu, hata wale ambao hawako kwenye timu yangu au hawapo kwenye kundi ambalo natokea mimi sifanyi kazi na mtu kwa pesa yake tu, ila nafanya kazi na mtu anayeijua kazi kwanza. Wimbo wako mzuri ndio utakao nishawishi mimi, kwa sababu mimi sifanyi nyimbo na mtu ili akakae kusikiliza na dada zake, sijui kaka zake, au akauweke tu kwenye kasabufa kake nyumbani. Mimi nafanya mziki na nadhani nikifanya huo mziki nitakuwa nimevua mzigo kutoka kwenye kichwa changu, nitauhamishia kule ambako unastahili kwenda, ya kuwatulia wenyewe jamii. Kwa hivyo sina sababu ya kufanya kazi, sina sababu nyingine ya kufanya kazi na mtu isipokuwa muziki mzuri, muziki mzuri.
so
Kama ni muziki, muziki mzuri.
mzuri
Kama ni filamu, filamu mzuri. That's why sina featuring nyingi, iwe kwenye filamu, iwe kwenye muziki, kwa sababu napenda kufanya, sipendi kujaribu kufanya. Yeah.
penda kufanya, upendi kujaribu kufanya. EBL project ndo hiyo sasa, Watanzania wamepokea, na kama ambavyo Watanzania tunaomba pia wakupokee zaidi, wanakupokea. Mategemeo na mtihani watakuona vipi? Kwa sababu project umeiona na 20% Wape Wembe, kitu gani ambacho kitafuata sasa baada ya hapo? Kwa sababu twende kama tulivyosema kwamba hana mkataba na wewe, lakini anakusaidia kama ndugu yako. Kuna muda sasa atasema mdogo wangu, sasa na wewe pambana, hebu angalia wewe katika kichwa chako plani zako zikoje kuhakikisha kwamba wale mashabiki ambao wanakupokea utaenda nao sambamba muda wote.
Namna ambavyo watu wengine wametengeneza brand zao na kupata mashabiki wao. Unajua sifanyi mziki kuchukua shabiki wa mtu, ila pia kuna mashabiki wa kazi nzuri.
Yeah, of course.
Kwa hiyo
Nao ni wa jamii yote inayopenda muziki, inapenda kazi nzuri.
Jamii yote inapenda muziki, inapenda kazi nzuri.
Inapenda kazi nzuri.
naamini katika kazi ambayo utakufanya uweze kukaa baba, mama, watoto na wajukuu mkitazama kitu kimoja. Ndio kitu ambacho mimi naamini. Siamini katika kuaminishana kitu ambacho sicho, kwa sababu kuna kitu ambacho kinalazimishwa kiwe, kwamba katika muziki wa sasa lazima kuna vitu uvitaje ambavyo vitamtoa mtu katika fikra ya kusikiliza mziki aelekeze hisia zake katika mambo mengine tofauti, basi nyimbo hiyo ndiyo ipendwe. Hicho kitu tunataka kukifuta, na ninaamini kwa mtu nilionaye, kwa sababu mimi Naweza kuandika, lakini pia kabla sijaandika kitu kile na kukipitisha lazima kinachujwa kwanza.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Yaani tunachekecha chekecheo.
Chekecha chekecha.
Yeah.
Hapo hapo kuna kitu ulichokiongea kwamba kuandika maneno fulani ili mradi fikra za watu zihame. Japo ujanja ujanja kama Babu Tale lakini sawa tu. Ni line ambayo pia lakini naikuta kwenye Wape Wembe mzee wangu.
Kwanza hicho kitu naomba nikiweke sawa, maana sio wewe tu, hata baadhi ya mashabiki, wadau wa mziki pia wananiulizia kitu hicho, kwamba imekuwa vipi nimetaja kitu kile katika jina hilo katika wimbo.
Au jina hilo.
Lakini mashabiki waelewe tu, unajua kazi sio kila kazi utaisikiliza na kuielewa kwa wepesi. Kazi hii inahitaji muda, maana ni nyimbo ambayo imezungumzia past, present na future. Kwa hiyo nilichokisema ni kwamba japo sio dhambi ujanja ujanja kama Babu Tale, ni neno ambalo kwa haraka haraka unaweza ukahisi ni neno baya, lakini ukituliza akili yako utagundua ni neno ambalo ni zuri na halina tatizo kabisa, kwa sababu
Ubaya ungekuja endapo ningesema ujinga ujinga kama Babu Tale, hapo ingekuwa ubaya. Lakini ingekuwa ujinga ujinga kama Babu Tale, huo ni ubaya.
Yeah, sema ujinga ujinga.
Lakini ujanja ni kitu kizuri. Kila mtu anapenda kuonekana mjanja. Yeah.
Yeah, sasa labda tafsiri tu za wananchi.
Tafsiri ya ujanja wa mule nafikiri ni mtoto wa mjini.
Ujanja sio dhambi. Ndio maana pia hata yeye alipotoka na alipofika sasa hivi huwezi kufanya mtu kama sio mjanja mjanja.
Sio mjanja. Yeah, of course.
Ujanja ujanja sio dhambi. Sio dhambi ujanja ujanja kama Babu Tale. Pia ni watu ambao wana ndoto pia za kufika alipofika yeye.
Yeah.
Huwezi kufanya ukiwa mjinga mjinga. Lazima uwe
Mjanja mjanja.
Janja.
mjanja mjanja.
Hiyo line nilivyoiona nikaona da, sasa 20 EBL wanataka kuwachokoza wananchi, maana wananchi walikuwa washaanza kwenye comments zile kutafsiri tofauti.
Hapana, hapana. Sisi kwanza ni watu ambao tunapenda kuheshimiana. Yaani sio tunaheshimiana tu, tunavutiwa au tunapenda sana yani kuheshimiana. Yaani ni kitu tunachokipenda kwenye maisha yetu. Yeah. Yeah.
Hiyo waelewe tu kwamba iko sawa, ile ni mjanja ndo maana amefika alipo.
Ni kuweka akili kubwa kuelewa, ila ukikurupuka utajikuta unakurupuka bila kukurupushwa.
Huwezi elewa.
Na hizo hayo maneno mashairi ya kutosha. Usipoelewa
Utakurupushwa.
utakurupushwa. Umetuambia kwamba kuna project na G Nako. Baada ya hii Wape Wembe tutategemea ni hiyo project na G Nako au pia madini yapo tu ambayo muda wote anaweza akafumuka mengine.
Kwanza sidhani kama timu hii ina upungufu wa madini. Yaani hakuna siku tutaishiwa cha kuandika, ila isipokuwa ni kipi kinafanyika kwa wakati husika.
Kuna. Tutaishiwa. Na jamii inataka nini?
Nategemea pia ushauri na muongozo wa ndugu yangu, kaka yangu. Yaani njia ninazopita nyingi nachukua idea na ananiongoza vizuri. Naamini
Labda tusaidie kujibu hilo kwenye swala zima la project inayofuata. Project inayofuata ni sote ni ndugu. Kama unakumbuka vision fulani alifanya Innocent Galinoma. Sasa bwana pia amerudia kwenye vision ya hip hop reggae. Maana kuna chorus ile ile ya reggae lakini michano ya hip hop. Na tayari pia video yake imeshafanywa. Na hata kwenye kipindi chetu hapa tunafikiri tunaweza tukawagusia kidogo.
Inabidi tuwagusie wewe
Kwa baada ya hapo ndio itafuata ngoma, aidha kuna ngoma amefanya na Zedianto au kuna hiyo aliyofanya na huyo mtoto wa Chuga.
G Nako.
Yeah, G. Yeah.
Tutegemee project zitaenda hivyo.
Ambao ziko tayari ni hizo hapo ambao ziko tayari. Video tumeshafanya 3. Yeah.
Nadhani project ya dogo ya kwanza Brother 20, nadhani pia nilivyoisikia na kuiona ni aina fulani ya uandishi ambao tunaamini kwamba uandishi ambao kuna watu wanautaka, ila kuna watu tu wanajaribu kugeuza game kwamba usionekane. Nakumbuka tulipiga story tukazungumzia pia hilo kwamba moja kati ya tatizo kwenye muziki wa sasa hivi ni uandishi umekuwa tatizo. Wewe unajaribu kutengeneza kizazi na kuamini kwamba siku moja sasa watu watageuza tena akili zao na kutoka kwenye mambo yao ya sasa hivi na kurudi kwenye uandishi.
Inawezekana hivi, unajua hata hivi tunavyoongea tu hapa tunavyokaa tunapiga story, kwa kuwa wanajua hata hichi kipindi chetu kinafika mbali, basi wanapata tabu sana. Yeah, wanateseka. Wanateseka na nini?
Sasa tunapewa ugumu wa kuandika, tunapewa ugumu wa kufanya game. Tumezoea tunalala asubuhi tunaenda studio. Sasa wanakuja watu ambao watasababisha hata wiki utakuwa bado hujamaliza kuandika. Na usije ukadhani mziki mzuri ni ule ulioandikwa sana. Lakini mziki mzuri ni ule ambao hauna hitilafu yoyote kifikra. Yaani haumuhamishi mtu kama alivyosema mdogo wangu. Haumuhamishi mtu kifikra, haumfanyi kujuta kusikiliza, unamfanya anafarijika, aidha unamkumbusha vitu pasti au whatever, hata kumpa matumaini. Yeah, lakini tunaposema eti mziki kama huo pia haupo, tutakuwa tunaongopa, au umepotea, tutakuwa tunaongopa. Ila tu nasikitishwa na baadhi ya wanamuziki waliokuwa wanafanya kweli zamani, eti nao wamekubali kwamba sasa mziki unafanyika kwa staili hii, nao wameacha kufanya kweli, wanatoa nyimbo kila siku ambazo zinaisha siku hiyo hiyo. Wakati wa kujuta unakuja. Kujuta kwenu ni kama hivi mnavyoona. Sasa hapa si mnaona tuko wawili. Kuna timu kubwa sana ya watu ambao wanataka muziki ule au muziki huu uwe wa kishindo, uwe umeshepiwa. Kama ni mtu basi uwe umekamilika. Kama ni ng'ombe basi uwe umekamilika. Muziki wenye pembe, muziki wenye kwato, muziki wenye mkia. Sio muziki kama bouncer aliyejazia juu, ukimpitia chini unamchota vyovyote. Hamna muziki huo. Unatakiwa muziki ambao kama juu umejazia, chini uwe na matende yani. Kwa sababu ujue nguzo ndio inabeba gorofa. Yeah.
Sawa brother Trent, umeniambia hapo hapo kwamba kuna wasanii wa zamani ambao wanajaribu kuona kwamba game kweli inataka hivyo, wewe ujinga nao wanaenda huko. Wakati uliokuwepo kwenye game kipindi hicho, watu ambao kama ulianza nao safari ya mziki, ukawa nao kwenye mziki, lakini sasa hivi kama kuna muda unakaa unasikitikia hivi kwamba ndo wao ambao wanataka kufuata huo ujinga, washikaji zako watatu ambao unaamini kabisa hata ukiwachana hapo na kweli unaona ndugu zako wanapotea.
Mimi naye mshikaji wangu kumchana sishindwi, lakini ninachoogopa ni kwamba binadamu wamekaa sana kwenye kuchanana. Wamekaa sana kwenye kuchanana na wanadhani kwamba eti kuchanana ndio kunaweza kutusababisha sisi tukasonga mbele kwenye muziki. Mimi siamini kwenye kiki, lakini ili kuokoa kizazi hiki, Best Nasso ni mmoja kati ya wanamuziki ambao anatakiwa abadilike, arudi kule alikokuwa. Best Nasso alikuwa haimbi kila siku, lakini muziki wake ulikuwa unaishi. Ila miziki mingi ambayo anaendelea kutoa sasa hivi, upo uwezekano ikafuta miziki yake ya zamani yote. Yeah, nitaishia kwake tu kwa sababu najua hata yeye mwenyewe anapenda kuchanana. Welcome brother.
Brother, sikuchoshe sana, lakini cha mwisho nadhani pia tusipige story sana. Wananchi wakitaka kuwa karibu na EBL wewe mwenyewe pia naamini mitandao ya kijamii ndio ambayo ina nguvu sasa hivi pia kwenye kufikisha kazi. Mashabiki na wananchi ambao wanataka kuwa karibu sasa na EBL, mitandao ya kijamii na nini, tuwakupataje huko mzee wangu?
Facebook, Instagram ni EBL Dracula, napatikana hivyo. Lakini pia kazi nashukuru pia nimepata nafasi ya kuiweka katika YouTube account yangu, inapatikana kwa EBL Dracula. Kazi hii ya kwanza inapatikana hapo, Wape Wembe.
Yeah, kwa akiandika wape itawapeleka moja kwa moja kwenye account.
Kwenye account.
Yeah.
Nadhani pia kama utapata shida sana ya kupata hayo majina ya hizo social media za EBL, nadhani tutakuandikia pia hapo chini, kuna maandishi ambayo unayaona hapo yanakuelekeza namna gani unaweza ukaenda kwenye hizo social networks za EBL, ukakaa karibu, ukasubscribe kwenye YouTube channel yake, ili project ambazo zitakuja pia utakuwa wa karibu sana kuzipata na kuona kipi ambacho tumekizungumza hapa na kinaenda kama ambavyo tumezungumza. Wewe pia una nafasi ya kuturudia na kutuambia mbona mlituambia hivi alafu hatuoni, si ndio?
Lakini vile vile cha kuongezea, kwa sababu account ya Dracula bado changa, ile ya YouTube channel tunaomba sana subscribers wawe wakifika wana subscribe. Yeah, ili mradi tunapotupia kitu kule basi wao watu wa kwanza kuweza kupata information zote. Yeah.
Nadhani muhimu sana tuwaandikie hapa, maana hiyo EBL Dracula.
Unaweza wabugi. Nawaandikia hapo jinsi gani unaweza ukaenda YouTube ya EBL ukasubscribe, lakini pia ukaangalia project. Hatutachukua muda nadhani, tutakuwa tunaachia tu ngoma ngoma, tunaachia out kidogo, tutaachia time.
Back to back, yani kuna muda master anaingia kidogo anatoka, afu mechi nyingine anatuachia sisi tu tunazimaliza, kwa sababu wanamuziki hakuna wanamuziki sasa hivi.
Watu wanaimba tu.
Ni kelele tu studio, mtu anaingia studio anamaliza, utasikia nyimbo hiyo.
Anachongea EBL twende una kiafiki.
Yeah, kabisa.
Muziki hakuna kabisa.
Na kiafiki kabisa, kwa sababu kinachowabeba wanamuziki wengi wasiofanya kweli ni wana uwezo wa kwenda production kubwa na wana uwezo wa kufanya video kubwa, hicho tu. Lakini yule Abdalla Juma kule Bondeni angeweza kuingia Tongwe au akaingia Combination Sound au akaingia kwa Majani P-Funk au akaingia kwa hawa wana maproducer wa sasa hawa Risers nani,
Stukizi.
I say watafanya mbonge moja ya balaa. Kwa hiyo iko hivyo ya.
Fursa za kuwafikia maproducer wakubwa hawazipati.
Unajua kuelewa mchezo ndo tatizo. Yuko mtu anakwepa gharama lakini anapoteza gharama. Yaani utaenda kurekod kwa kukwepa pengine milioni 1 au kwa kukwepa kulipa 700,000 kwa Monuota. Ukaenda kwenye studio ya shilingi 50,000, 60, 70. Lakini utaenda utarekodi sana huko. Utarekodi mpaka mara 10, mara 15. Ukipiga hesabu ni track moja tu ambayo ingekutoa, kwa sababu kuna watu pale kwa Manuota wanasubiri kazi zitengenezwe pale wao washuti. Kuna watu pale ma DJ wanasubiri kazi zitoke pale wapige radio. Sasa wewe mwanamuziki mdogo ukienda kwenye studio kidogo unafikiri utatoka lini?
Unajichelewesha.
Unajichelewesha. Yeah, wapo watu ambao wana mavifaa makubwa sana, wametoa Marekani complete production ya video. Lakini atamfanyia Juma Abdallah huko ambaye karekodi kwa Mwajuma Sefu Record.
70,000.
Hawezi kufanya.
Hawezi.
Kwa hivyo mtego au kuujua muziki ndio kitu cha kwanza kuliko kuufanya kwanza. Yeah.
Sawa ndugu zangu, nadhani tumemaliza. Kazi ni kwao wananchi kupokea makazi ambayo yatakuja, au sio?
Yeah, of course.
Yeah, nadhani kikubwa ndo hivyo. Mwanamuziki unaye muamini wewe ndiye unayeweza kumkuza. Mwisho wa siku utakaa unasema EBL hapatikani, 20 Power simuoni, wakati wewe mwenyewe unaamini kwamba atapatikana vipi bila wewe kumtafuta. Mwanashabiki ndio anayemkuza mwanamuziki. Kwa naamini kabisa mashabiki ambao mnapenda kazi nzuri mtafanya mimi niwe mkubwa.